Ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi vyuo na vyuo vikuu, na wao wameleta maono yao, wameona kuna haja ya kuleta maono yao. Kitu cha mwanzo ambacho wamekileta kwa wanafunzi wa serikali ya vyuo na vyuo vikuu, walikuwa wanataka wanafunzi ambao watakuwa ni viongozi wa serikali ya wanafunzi wapewe salary ya kila mwezi na wao kama ni serikali. Hilo ni moja. Lakini la pili ni kwamba serikali kama serikali inajua wanafunzi wakisha kumaliza kusoma wanahitaji ajira, lakini ukiangalia ajira zinazotoka katika serikali ni hafifu sana, ni ndogo. Kwa hiyo tulikuwa tunataka uanzishwe mfumo ambao utaunganisha masoko ya serikali na masoko yasiyo serikali, makampuni, viwanda, taasisi za michezo na masoko, kuunganisha na mfumo wa serikali ambao huo mfumo huo utatoa ajira ambazo hizo ajira zikitoka zitakuwa ni nyingi na zitawafaidisha wanavyuo ambao wanatoka vyuoni. Lakini kitu cha mwisho ambacho tunataka kukizungumza ni kwa ajili ya wazazi wetu. Wazazi tunajua kwamba kuna baadhi ya wazazi kwa kila mwezi wanalipwa salary ya shilingi 50,000 kama hivyo au 100,000 nahisi.
Asante,
Tulikuwa tuna mheshimiwa kidogo,
muda wako umetukata.
tulikuwa tunataka kidogo mheshimiwa kwamba kuwepo na child payment salary, kwamba mtoto anapozaliwa kuwe na salary, kwamba mtoto anapozaliwa atayarishiwe nini akaunti yake kwa ajili ya kulipwa mpaka miezi pengine miaka 5 kumaliza.
Asante, asante, asante sana. Kuna mko
ST Bongo, nyumbani kwanza.